Waziri wa mambo ya kigeni wa Ujerumani amesema madai ya Russia kuchukua maeneo zaidi ya Ukraine mbali na Donbas hayana uhalali wowote, huku akionya juu ya gilba za mataifa mengine. Annalena Baerbock ametumia mazungumzo hayo marefu na DW mjini Hanover siku ya Jumatano, kuweka rekodi sawa juu ya msimamo wa Ujerumani panapohusika uvamizi wa Russia dhidi ya Ukraine. Waziri huyo wa mambo ya kigeni alikataa madai ya Russia kwamba hatua ya mataifa ya magharibi kutuma silaha za kivita kwa Kiev inachochea pakubwa uamuzi wake wa kutanua malengo yake ya kijeshi nchini Ukraine. Imekuwa hivyo hivyo kwenye miezi iliyopita. Tunaiunga mkono Ukraine sio tu kwa mshikamano, bali pia kwa kuonesha kila siku kwamba huu ni uvunjaji mkubwa wa sheria za kimataifa unaofanywa na Russia, na pia kwa msaada wa kijeshi ili waweze kuilinda nchi yao na mipaka yao. Russia inatumia hoja tofauti kila wakati, mara hii ni kwa sababu ya msaada wa kijeshi wanasema. Lakini wamekuwa wakishambulia Kiev na maeneo mengine ya Ukraine hata kabla msaada huo. Kwa hivyo ni propaganda mpya tu ya Russia, alisema Baerbock. Mapema siku ya Jumatano, waziri wa mambo ya kigeni wa Russia Sergei Lavrov alisema malengo ya kijeshi ya Moscow sasa yamekwenda mbali zaidi ya Donbas. Badala kujikita kwenye mikoa ya kaskazini ya Donetsk na Luhansk, ambako waasi wanaungwa mkono na Russia wamekuwa wakiendesha uasi tangu mwaka 2014. Lavrov alisema Moscow imeelekeza pia macho yake kwenye mikoa ya kusini ya Kherson na Zaporizhia. Waziri huyo wa mambo ya nje wa Russia alionya kuwa malengo ya nchi yake yatazidi kutanuka ikiwa mataifa ya magharibi yanaendelea kutuma silaha za masafa marefu kwa Ukraine.